Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika simulizi yetu iitwayo Maisha Yangu Halisi, na hii ikiwa ni sehemu ya 64. Sehemu ya 63 ambapo tuliishia sehemu ambapo tulimuona Mzee Mkaraba akiwa anatoka maeneo ya Jordan akiwa na mke wake Bi Susan na kuelekea Jumbigwa. Kipindi hicho ambapo Jacobo, Jessica pamoja na Jackson wakiwa wanaelekea shule Mayazari, shule ya msingi primary school manake. Pia tukamuona Sadam amesharudi na hatimaye amekuta viwanja vyake vimeuzwa, lakini akachukua kiwanja chake kimoja na hatimaye akakiuza kwa ajili ya kuweza kumkomboa mdogo wake, kumtoa katika gereza. Na hatimaye baada ya kumtoa tukamwona Bwana Rashidi anapata kazi ya kuweza kwenda kulinda, kazi ya ulinzi ambayo aliianza mara moja, na hatimaye hapo hapo ndipo akakutana na binti Fausta Madanda na kuanza kuishi naye katika uchumba na hatimaye wakaoana. Marafiki zake na Bwana Rashidi wakaanza kumdanganya danganya ili atoke Jumbigwa aelekee Kamagore, kwamba ndipo ambapo maisha yako mazuri, na hatimaye tukamuona anauza nyumba yake anaelekea Kamagore kwenda kupanga. Hatimaye Binyesoni binti mwenye na hali zake, baada ya kufika mwezi wa 12, ambapo tayari walikuwa wamefika mwezi wa 12 wakiwa darasa la sita, ndipo ambapo aliondoka moja kwa moja kwenda kuwalea, kwa sababu yule kijana Mauridi alikuwa bado hajarudi. Hatimaye ikabidi aende yeye mwenyewe mama yao, kwa sababu zamu iliyopita alienda mama yao mdogo Bi Susan akiwa ameenda pamoja na Mzee Mkaraba. Kwa hiyo baada ya kwenda kule, kufika kule, hatimaye akaendelea kuishi nao, akawa ametoka kidogo ameelekea mnadani ambapo alienda kununua vitu mbalimbali ambavyo walimwambia kwamba kuna mnada, ikabidi aende akatafute hivyo vitu, na hatimaye akaacha simu, wakaipokea hiyo simu akina Jacobo pamoja na Jackson, wakasikia taarifa ya msiba wa babu yao ambayo wamepewa na Mzee Mkaraba. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunitafuta kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Kama umependezwa na simulizi hizi ambazo zinatokea katika kituo hiki, basi unaweza ukakisubscribe, kinaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, ili uwe mmojawapo wa wanafamilia ambao wanaweza kufuatilia simulizi hii. Sasa karibu tuianze sehemu yetu ya 64. Moja kwa moja baada ya kusikia huo msiba kwamba umetokea, waliumia kwa sababu huyo babu yao ndiye ambaye walikuwa wakimtegemea kwa kitu chochote kile ambacho walikuwa hawakielewi kwa ajili ya mambo yao ya undugu, kwa sababu baba yao alikuwa hana uwezo wa kuwaambia vyote, maanake walikuwa wakipitia kwa babu yao ndiye ambaye aweze kuambia nini ambacho kinaendelea. Na kweli alijitolea, alikuwa anawaambia mambo mengi sana, lakini ndo hivyo wakawa wameugua, lakini wakawa wameacha wamempa faraja kwamba atapona. Leo hii wamekuja kusikia tayari amefariki dunia. Kwa hiyo waliumia sana, waliumia sana. Lakini hapo hapo manake baada ya kupata taarifa hizo ilikuwa ni karibu kabisa na kurudi shuleni, manake likizo ilikuwa imeisha, ilikuwa ni mwezi wa 12 mwishoni mwishoni. Kwa hiyo ndipo ambapo yule Binyesoni binti mwenye na hali zake, kumbe baadhi ya vitu ambavyo alikuwa ameenda kuvifata ni katika kufata viatu vya hawa hawa watoto wake pamoja na mashati ya shule. Moja kwa moja akawa amewasafirisha Bwana Bagirie, moja kwa moja wakaenda mpaka barabarani kule stendi ya Jordan kwenda kuchukua usafiri ili waweze kurudi Mountain, wilaya ya mkoa wa Mountain, wilaya ya Kiwasi, shule ya msingi Mayazari Primary School. Hatimaye wakarudi wakaendelea kusoma. Hapo ndipo Binyesoni binti mwenye na hali zake naye akarudi nyumbani. Hatimaye alikuta tayari msiba wameshamaliza, lakini katika 40 maanake aliikuta na yeye alishiriki kama ilivyo kawaida. Baada ya kwenda kule, kiukweli Bwana Rashidi kule Kamagole maisha yalianza kuwa magumu mno, kiasi kwamba kila biashara alivyokuwa akiifanya Fausta Madanda ilikuwa haiendi. Kila anavyojaribu kufanya haiendi, na ilifikia kipindi hata vile VTV pamoja na visola pamoja na visabufa ambavyo walikuwa navyo, kuna kipindi ambacho walikuwa wametoka hapo wameenda kwa mkubwa wake na Bwana Rashidi, mkubwa wao kabisa, kwa Bwana Mwinjuma. Bwana Mwinjuma huyu ndipo ambapo alipokuwa ameenda ili kwenda kumtambulishia shemeji yake na vitu kama hivyo. Lakini baada ya kurudi nyumbani alikuta tayari vile vitu ambavyo, yani walikuta kwanza kufuli limekatwa, maanake mlango upo hivyo hivyo umefungwa na ile komeo, lakini hiki kidude cha kuwekea kufuli kimekatwa na hatimaye kufuli haipo. Baada ya kufungua ndani walikuta vitu vingine vipo, lakini ma TV pamoja na masabufa, betri hakuna, imebaki tu sola ambayo imetundikwa juu na vitu vingine. Kwa kweli baadhi ya vitu hivyo hawakuchukua kwa sababu walikuwa ni vibaka ambao wamekuja kuiba, manake waliiba vile ambavyo wanaona wao vinawafaa na hatimaye wakakimbia, lakini vitu vingine vilibaki. Baada ya kuiba vile ambavyo waliona kwamba vinawafaa, wakawa wameondoka. Baada ya kuondoka sasa ndipo wakaja wale Fausta pamoja na mume wake Mzee Rashidi au Bwana Rashidi, wakawa wamefika hapo na hatimaye wakakuta vitu vyao baadhi vimetolewa na hatimaye vimeondoshwa. Mwisho wa siku, baada ya kukaa kwa muda mfupi, wakaanza sasa watu kumsingizia kwamba hapo alikuwa ameviuza yeye mwenyewe, anataka kuanzishia kesi. Marafiki zake wengine wakaanza kumsaliti na kuanza kumuona kama ni mtu asiyefaa, wakaanza kumsingizia vingi. Sasa hapo ndipo Fausta akaanza kumshauri Bwana Rashidi ili waweze kurudi tena Jumbigwa. Na kweli haikuchukua muda, moja kwa moja walirudi Jumbigwa. Walivyorudi Jumbigwa wao wakamkuta mwenzao Bwana Sadam yupo na anaendelea kuishi na mke wake na ameshatafuta kazi za kufanya anafanya. Lakini mwanzoni wakafikia sehemu ambapo na yeye amepanga Bwana Sadam, lakini walikaa kwa siku chache baada na Rashidi kuona kwamba tayari kaka yake anafanya kazi fulani, na yeye ikabidi aingie kwenye kazi hiyo hiyo ya kuwa anaenda watu anawalimia, anaenda kuwapandia mipunga katika majaruba yao. Baada ya kwenda kuwapandia katika majaruba yao, Hatimaye akawa anapata pesa kama jinsi ilivyo kawaida, kama kaka yake namna anavyofanya. Tayari baada ya kupata vifedha akamkabidhi tena mke wake kamtaji. Mke wake tena kaanzisha vile vile taratibu taratibu, kaanza na karanga, nyanya na dagaa. Mwisho wa siku zikaja tena sabuni, mwisho wa siku akaweka samaki, mwisho wa siku akaweka maharage. Tayari lile genge likawa tayari limeshaanza kukua. Moja kwa moja Bwana Rashidi akaanza kuzungumza huku akisema, kumbe nilikuwa najaribu kuondoka kabisa kwenye maisha ambayo yalikuwa ni mazuri sana kwangu. Unajua vitu vingine bwana, sijui kwanza tunavikubaliaje. Yaani marafiki zangu wale wale ndo ambao nimeibiwa, afu baadaye wanaanza kusema eti oh, sijui nini, sijui nini, mimi hapa najifanyisha, sijui nini. Wanaanza kabisa kunisingizia mambo mengi. Kwanza sehemu yenyewe maisha yenyewe mabaya, watu tunakaa tunaumwa umwa, hakuna haja. Labda inawezekana pamenikataa na inawezekana nyota ya mke wangu pale hapamfai. Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, hatimaye akakaa na kuendelea kufanya kazi kama ilivyo kawaida, lakini ilivyofika mbele akaachana nayo tena hiyo kazi, na hatimaye akaanza kufanya biashara na mke wake baada ya kuona mtaji umekua tena. Lakini hapo aliendelea kuifanya kazi hiyo kwa ustadi, na mke wake walikuwa wanapendana vizuri. Tukirudi maeneo ya Mountain, waliendelea kusoma akina Jackson, Jacobo pamoja na Jessica, na hatimaye wakaweza kuhitimu darasa la saba, na hatimaye wakawa wamerejea nyumbani baada ya kuwa wamemaliza darasa la saba. Baada ya kumaliza na kuja kukaa kusubiria matokeo, wakawa wanaendelea kuishi, vitimbwi vikawa vinaendelea kama kawaida, kwa sababu baada ya kuja tayari Bi Susan huyu akaanzisha yale yale mambo yake ya nyuma, kwanza mara kuweka sijui madawa kwenye nyama, mara anaweka madawa kwenye milango, mara muda mwingine anawatega mioto, vimikaa vya moto kabisa unaowaka, wakiwa wanatembea wanashtukia tu wakifika tu mlangoni tayari wanashtukia tu yebo inaanza kunuka, wakiwaangalizia wanakuta tayari imeungua. Muda mwingine anaweza kuwa amekaa mtu akashtukia tu kofi linapigwa. Kwa hiyo yani wakaendelea kuishi katika maisha hayo bila kujua kwamba ni kitu gani ambacho wanaweza wakakifanya na hatimaye kinaweza kuwaletea manufaa. Ndipo hapo baada ya muda mzee Mkaraba akiwa anaendelea kuishi na wake zake hao, ndipo akaanza kusema kwamba ninyi, mimi hapa nimewaita, nataka niwaambie kitu kimoja. Wewe Mama James, ninahitaji nikupatie kiwanja chako, na hatimaye na wewe Mama Jackson inatakiwa na wewe uwe na kiwanja chako. Manake ninyi wanawake inatakiwa mjijenge popote pale ambapo mtakapofika, mtakapokwama, manake mimi nitakuwa niko tayari kuweza kuwasaidia. Hapo tumekubaliana. Binyesoni binti mwenye na hali zake, kwa vile ni mwanamke ambaye anajituma, yeye alikubali haraka haraka, yani kama kawaida, ili aweze kuwatoa watoto wake hapo katika hilo eneo ambalo lilikuwa na wapangaji na wao wanaishi hapo hapo. Kwa hiyo Wapangaji nao tena wanatega vitu vingi vingi, kwa sababu wao hawajawazoea watu wenye ulemavu wa kutokuona. Kwa hiyo mambo yakawa mengi, hatimaye akakubali na Bi Susan akakubali. Lakini baada ya kukubali, walivyopewa tu hivyo viwanja, moja kwa moja alianza kuonekana akiwa anaenda kuchimba msingi na hatimaye anafanya kazi za kwenda mashambani mwa watu, anafanya vibarua, hatimaye analipwa fedha, anakuja anaamua kuchimbisha msingi, anasombesha mawe. Alikuwa ni Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake. Huyu mwingine akawa ametulia tu. Sasa moja kwa moja Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake akaanza kushangaa, akaanza kusema, sasa kama endapo huyu anapewa kiwanja na mimi nimepewa, lakini anayefanya kazi zaidi ni mimi, anamaanishaje huyu mwanamke? Inamaanisha kwamba watoto wote atakuja kuniletea mimi au inakuwaje? Ngoja tuone. Panapo majaliwa mimi nikiletewa hao watoto siwezi nikawasusa, nitawalea tu, ila Mungu ndo atakayenilipia. Baada ya kuwa akiongea ye mwenyewe peke yake, ndipo ambapo mzee Mkaraba alienda kwanza kwenda kukagua kiwanja cha Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake, akakuta kinaendelea kama ilivyo kawaida. Kuna msingi umechimbwa na hatimaye matiripu ya mawe yanasombwa na magari yanaletwa. Lakini baada ya kwenda kuangalia katika kiwanja ambacho alimpatia Bi Susan, akakikuta kiko hivyo hivyo. Ikabidi arudi nyumbani na kuanza kumhoji. Ehe, we Mama James, mbona katika kiwanja chako sijaona chochote kile ambacho ulichokifanya? Unamaanisha nini? Hehe, kama nyinyi mmepanga eti mimi nitafanya chochote katika hicho kiwanja, mmepotea. Nije nijengee watu wengine waje kuingia, si ndivyo? Mimi kwanza ni mwanamke ambaye najielewa sana. Siwezi mimi nikakaa eti nikaanza kufanya hizo kazi, nianze kujitesa we na vibarua we. Baba James, hapana. Mimi siwezi. Kama anayaweza huyu, basi huyo huyo ndo anayeyaweza, ila mimi siwezi. Yeye mwenyewe atajua mwenyewe, yeye ajenge, lakini mimi naomba unisaidie kwa hilo, mimi sitaweza. Tena sio kwamba eti nakuomba, ni lazima na utajenga kwa ajili ya watoto wangu, hakuna namna. Ila mimi siwezi nikajenga wala siwezi nikajihusisha na masuala ya vibarua. Na kama ulikuwa haujui, sisi huwa katika ukoo wetu, unapokuwa umemuoa mwanamke ujue kabisa kwamba hawezi kudumu katika ndoa moja. Hilo ndo unatakiwa kulijua. Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, mzee Mkaraba akaanza kuchanganyikiwa na kuanza kuwa na mawazo. Akaanza kuzungumza mwenyewe huku akisema, unajua kuna wanawake wengine ambao kidogo akili zao sijui zimeendaje. Sasa huyu ndo wa kuanza kunijibu masuala kama haya. Hivi kwa nini ananijibu majibu kama haya? Yeye anajifikiria nini hasa kuweza kuropoka maneno kama haya? Huyu ameanza kama zamani, namna jinsi alivyokuwa ameanzisha haya maneno. Mwisho wa siku tukawa tunakosana kila leo. Sasa hivi nimeshakuwa nina akili zangu, siwezi hata kumsikiliza. Unajua siku zote mbwa unayemfahamu jina hakusumbui, na kuku wako huwezi ukamshikia manati hata siku moja. Utamkamata na hatimaye ukitaka unamchinja au unampeleka bandani bila shida ya aina yoyote. Kwa hiyo huyu ni kuku wangu, siwezi nikamshikia manati hata siku moja, atajirudi tu.
Baada ya mwezi mmoja kupita ndipo ambapo tayari walichaguliwa tena Jackson pamoja na Jacobo ili waweze kwenda katika shule ya sekondari. Maanake Jessica walimwacha akiwa katika shule ya msingi, wao wakaenda sekondari. Moja kwa moja walichaguliwa na hatimaye process zilifanyika na hatimaye wakaenda, lakini walienda kule kule Mountain na wilaya ni hiyo hiyo Kiwasi. Kwa hiyo wakakutana na Kiwasi Agriculture Secondary School. Hapo ndipo ambapo walienda kunani kusoma. Kwa hiyo hiyo walikuwa wanaifupisha wanasema wanaita Kiwaboi, kutokana na kwamba ilishakuwa ni sekondari ambayo inahusiana na wavulana tu. Hapo ndipo ambapo Jackson pamoja na Jacobo walianza kusoma na masomo yao yakaanzia hapo ya form 1. Tukirudi maeneo ya Jumbigwa, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, kulitokea sintofahamu wakati kijana wake na Bi Susan ambaye baada ya kutoka James hatimaye anafuata Zamda. Baada ya kutoka Zamda, huyo anayefuatia alikuwa ameenda kuchunga mbuzi na hatimaye na yeye akaenda kulisha katika nyumba fulani hivi ya mtu mzee fulani hivi. Sasa baada ya kulisha pale, tayari kuna kipindi ambacho huyo bibi alimvizia moja kwa moja, kaenda kutega madawa pale mbele ya njia ambayo anaipitia. Baada ya kupita ndo akawa amekanyaga na hatimaye wakaanza kuona ni kama vile mguu umetoboka kidogo. Baada ya kuwa umetoboka kidogo, wao wakachukulia ni masiara tu. Hatimaye wakaendelea kumwekea dawa hapa na pale. Mwisho wa siku wakashtukia mara anaanza kuugua homa za mara kwa mara. Mara mwisho wa siku akakamatwa na kichwa ambacho kilikuwa kinamgonga sana, na hatimaye pumzi zikawa zinaanza kuisha, na hatimaye isivyo bahati walijaribu kumtibia lakini ikashindikana, na hatimaye akaaga dunia, na yeye ikawa ndiyo mwisho wake wa kuishi duniani. Bi Susan alilia sana, alilia sana, na hatimaye akili ikamtuma atoke hapo moja kwa moja akaelekea kituo cha polisi na kwenda kumshtaki mzee Mkaraba kwamba yeye ndiye amesababisha. Amesababisha nini? Kwamba amemchukua huyo mtoto kimazingara ili aweze kumpeleka Freemason, yani amemtoa kafara ili aweze kupata mali. Mzee Mkaraba baada ya kwenda, alivyosikia akiitwa kituo cha polisi kwenda, na hatimaye akaona wanampiga gerezani, wanamweka mahabusu, alishangaa sana. Kwa nini wanamkubali sana huyo mwanamke anachokiongea badala ya kumsikiliza ye mwenyewe mzee Mkaraba? Do, yaani huyu mwanamke ndo ameamua kabisa kunisingizia na hatimaye wameniweka mahabusu kiasi hiki. Hivi kwa kumvumilia kote, ina maana kumbe navumilia upumbavu? Sawa, wacha niendelee kuvumilia nione ni kitu gani ambacho kitakachojiri huko mbele. Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 64 ya simulizi ya maisha yangu halisi imeishia hapa. Tumeishia sehemu ambapo tumemuona Jackson pamoja na Jacobo wameelekea moja kwa moja sekondari.
ambayo inaitwa Kiwasi Agriculture Secondary School, wakawa wamerudi tena katika mkoa wa Mountain, na hatimaye tumeona Bi Susan amefiwa na mtoto wake na hatimaye amempeleka Mzee Mkaraba kwenda mahabusu kumshtaki kwamba yeye ndiye ambaye amempeleka mtoto wake, amemtoa kafara ili aweze kujipatia mali Freemason. Na pia tukamuona Rashidi amerudi tena Jumbigwa akiwa na mke wake, na hatimaye biashara zimeanza kupendeza, anafanya kazi ambayo iliyomuingizia kipato tena, akampa mke wake mtaji, na hatimaye alivyofanya hiyo biashara ikakuwa tena. Baada ya kutoka kule Kamagole na kurudi tena Jumbigwa, biashara ilivyokuwa, akaachana tena na kazi ambazo alizomfundisha kaka yake Sadam, ambaye yeye aliendelea kuzifanya, yeye akaamua kuziacha na akarudi moja kwa moja katika familia yake na kuendelea na mke wake biashara yao ya kigenge. Maanake akaachana na biashara kabisa ile nyingine ambayo ilikuwa ni biashara ya kwenda katika majaruba ya watu, kuwapandia mpunga, kuvuruga yale majaruba na kufanya kazi kama hizo na hatimaye kujipatia pesa. Lakini yeye Sadam aliendelea kabisa na kazi hiyo, hakuacha. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 0752 73 25 15. Kama endapo unafurahishwa na simulizi au makala ambazo zinapatikana katika kituo hiki, unaweza kusubscribe. Kituo chetu kimeandikwa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Subscribe ili uwe mwanafamilia utakayeendelea kufuatilia simulizi pamoja na makala mbalimbali ambazo zinatokea katika kituo hiki. Kukuaga ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, hadi tukutane sehemu ya 65 ya maisha yangu halisi. Ninasema alamsiki.